La kwanza hilo, tuwe na moyo wa shukrani. La pili, kabla tujaanza zoezi letu la leo, tujiumbie moyo wa msamaha. Tukisamehe tunakuwa tumeachilia maumivu. Inaweza kujifanya ukajikuta na msongo wa mawazo, ni maumivu ya kichwa usiku na mchana. Kwa la pili ambalo ningetamani kwenye mkoa huu wa Arusha, tuwe na moyo wa msamaha. Ukisamehe unapata uhaweni, unapata relief. Alafu pia unapata kuona mambo mengine mema mazuri ambayo Mungu amekufanyia. Na yale mambo mema mazuri yanaweza kusaidia kuyaua yale mambo mabaya ambayo yangeweza kukunyemelea. Kwa najua watu wengi tuna, hata nimekutana na bibi yangu pale, nampa ahadi, namwambia tutafanya hiki, lakini kwa uchungu na maumivu alionayo anataka tu waitwe wale watu waje. Kwa nini wanadharau? Kama za bibi amenidharau mimi, mimi nilishamsamehe kwa sababu hata simjui. Acha tutatue changamoto ulio. Lakini bibi anaba yule, mimi anapelekewa barua anakataa kuja, ananifukuza mimi, analia tena. Ai. Kwa nimeona jambo ambalo niwaombe ya kwamba pamoja na maumivu tulionayo, hebu tumwachilie Mungu. Akiyachukua yale maumivu, hata pale walipotegemea ndio umefika mwisho wako, wanakuona unazidi kushamiri na kunawiri hata kwa hicho kidogo ulichonacho. Kuna watu wengine unanyang'anywa kila kitu, lakini wanasema Mungu ni mkubwa, maadamu ameniachia uhai na kushukuru Mungu wangu. Afu Mungu anachukua hatua taratibu taratibu, mwisho wa siku walipata kila kitu walichokitoa kwako, wakajikuta wao na wana maisha dhiki kuliko babangu. Ananipa hadithi, sina uhakika kama ni ya kweli, sijui kama ni ya, kwa sababu na yeye anasema alisimuliwa tajiri mmoja mfalme tena akampenda mke wa maskini, na kilichomfanya ampende mke wa maskini, alimuona mke wa maskini amenawiri, ameishi vizuri. Akamuuliza yule maskini, mkeo nampa nini? Yule maskini akamwambia ni nyama ya ulimi tu. Kweli? Anasema nyama ya ulimi tu. Ni nyama ya ulimi ndio. Tajiri mfalme akaagiza bucha zote kama hizo za Arusha, wakichinja ng'ombe, kondoo, nyama ya ulimi nyumbani kwangu. Kaweka maulimi pale kwenye nyumba yake. Mke wake, kwa sababu mfalme alikuwa na wake wengi, hakuna anayebadilika, wamesinyaa, wamechoka, wamekata tamaa. Kilichofuata akaamua, kwa nini niteseke hivi? Akaenda kumnyang'anya yule maskini mke wake. Kaenda na farasi, kaenda kubeba mke, asema kama ndio hivi mimi nakuchukua. Akamchukua. Kaishi naye. Yule maskini hana namna. Mfalme akishataka chake unafanyaje? Baada ya muda, mke wa maskini yule aliyechukuliwa na mfalme akazidi naye kunyauka kufanana na wale aliokuta kwenye. Mwishowe yule bwana akaamua kumrudishia mke wake, akasema chukua mkeo, ulinidanganya na sioni kinachoendelea, siri unayo mwenyewe. Akamwambia hapana, nilisema ni kauli. Kumbe pamoja na umaskini wake alitambua kitu cha tofauti. Pamoja na umaskini wake alitambua kitu cha nini? Cha tofauti. Kwa na wewe pamoja na hali ngumu ulionayo, lazima utambue kitu cha nini? Bado kuna muujiza wako, bado kuna kitu Mungu alichokuachia. Pamoja kwamba wamechukua mme, wamechukua nyumba, wamekunyang'anya watoto, wamekunyang'anya kiwanja, wamekufilisi kwenye biashara, lakini bado kuna kitu ambacho Mungu amekuachia, ambacho tukitanguliza moyo wa msamaha, alafu kile kitu kikapata nafasi ndani ya maisha yetu, watakushangaa. Watakushangaa. Iko siku moja utarudi tena. Mlitegemea Makonda atakuwepo hapa?
Kwa nini isiwe kwako pia? Wanaweza kutengeneza kila aina ya fitina, ukipita mpaka mtaani watu hawataki hata kukuona. Lakini kwa sababu ndani yako umesamehe, Mungu atatumia kile kidogo kilichodharaulika katikati ya macho ya wengi kukifanya chenye heshima kwenye taifa lako. Hapa hapa tulipo, inawezekana tusitimize 100% ya matakwa yako, kwa sababu na sisi ni binadamu, na sisi tuna mapungufu yetu. Hatuwezi kudai kwamba sisi ni wakamilifu sana, lakini kwa sababu tuna nia njema na wewe ukaweka nia yako njema, kuna mahala tutafika. Tunaelewana ndugu zanguni? Wana Arusha tunaelewana? Jana tumemwona mama yetu mmoja, na wakina mama wa Arusha kwa kweli Mungu amewajalia, huwa hamkati tamaa. Na mimi nawaombea roho ya kutokata tamaa isionekane kwenye maisha yenu. Nikipita huko barabarani naona wakina mama mnavyouza, mnachoma mahindi, mnabeba nguo, mnatembeza, mko kwenye vibanda, mnaamka asubuhi kuliko watu wote. Kwa kweli nyinyi ni wamama wa thamani sana katika maisha yetu. Nimeona yule mama jana pale kambeba mtoto wake. Uzito yule mtoto na wa mama, mama ni mwepesi, mtoto mzito. Lakini piga mahesabu, mama hajamkatia tamaa mtoto wake. Na yule mama hajamchukia Mungu. Ananiambia na tena mtoto anamuuliza una shida gani? Anasema nisaidie tu nipate bima ya afya. Lakini mimi nilitazama moyo wa yule mama, kwa namna ambavyo mama hajakubali kumkatia tamaa yule mtoto wake. Mwingine angemtia hata sumu. Wako watu wangapi anaamua kumtanga hata barabarani? Na mbaya zaidi, mewe kamkataa kwa sababu ya yule mtoto. Kwa mwanaume kakimbia yuko zake kule. Kwa mama atabika peke yake. Na mtoto anazo changamoto ambazo hawezi kujihudumia chochote kwa miaka 15. Mama amebeba ule msalaba kwa miaka 10 na sasa hayo maumivu alionayo mama ni makubwa. Lakini kwa sababu hakumkatia tamaa mtoto wake na wala hakumlalamikia na kumnungunikia Mungu, ameendelea kukubali kubeba ule msalaba. Jana tumemwambia tunampa bima ya afya, tunamkabidhi leo tena ile kubwa ya kutibiwa mtoto na familia yake yote ya bilioni 1. Lakini tumemwambia pia tunampatia milioni 2 ya mtaji afanye na biashara. Na wakati huo huo mtoto wake ili aweze kumhudumia vizuri, viti vya kawaida wheelchair haimtoshi yule mtoto, naagiza kutengenezwa viti vingine special kwa ajili yake ili mtoto wa kike angalau aweze kuwa anatembea, anajishughulisha vitu vidogo vidogo wakati mama yake anauza kuendesha maisha. Sababu tu hajamkani. Kwa ndugu zangu, tusikate tamaa, kuanzia kwenye ndoa, kwenye uzazi, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye kila kitu. Hata mimi niliyekaa hapa tu ni kwa neema ya Mungu. Hiyo vita nilionao ni kukuhamisha wewe, unakimbia mpaka na ukuu wa mkoa. Na amka tena sasa, amka. Hivi huyu jamaa tulijua tumeshamalizana naye.